Jumatatu, kinara wa ODM Raila Odinga akaendeleza siasa zake za Azimio la Umoja kaunti ya Pokot Magharibi.
Hello, hello. Hello, hello.
Wa kaunti hiyo Profesa John Lonyangapuo akaainisha baadhi ya matatizo ambayo yanawakumba wakazi wa eneo hilo, huku akiwa na maazimio kuwa Raila atayasuluhisha punde tu atwapo uongozi.
Ask that you consider as a priority, if we vote you as the next president, extension of Kitale Railway to Ortum, where we have the biggest cement plant coming up. Water. Water, construct mega dams along our major rivers, River Konyanga, River Swam, River Weiwei, River Apuke, and River Tikit. We ask your Honorable Prime Minister that this be considered as you construct Kapenguria 6 Heroes Memorial Hospital. This regional corporation like KVDA, and take their funding and functions back to the respective counties. It's a devolved functions. Why should Nairobi continue to run the show in the village? Fast track issuance of title deeds, Your Excellency, to all residents of Chepchoina, that the land was given is in Trans Nzoia, the land was given, we have not received the title deeds yet, and other schemes. Your Excellency, in the national appointments, and that's why we are happy that we have stood and we are giving you a memorandum, and we said it's good to talk to you early so that when you are voting, we know who we are voting for. We are requesting that in your government, give us one, at least one cabinet secretary.
Odinga akawahakikishia wenyeji kuwa iwapo watamuunga mkono, utata wa hati miliki za ardhi pamoja na ufisadi zitakoma.
Hati miliki ardhi, title deeds. Watu wako na mashamba lakini hakuna title deeds. Hiyo problem nilipata hata hapo jirani yenu Trans Nzoia. Mambo hiyo na mambo ya squatters. Hayo ni maneno ambayo inaweza kutatuliwa kwa njia ya rahisi zaidi. Kila mtu anataka kitu kidogo, kitu kidogo, kitu kidogo. Sasa wale wanatoroka wanaenda mahali ingine. Kuna viwanda vingi ambayo zimefunga hapa, zimeenda nje, wanatengeneza bidhaa huku sasa, alafu wanarudisha hapa. Hiyo inaua kazi. Kazi mingi zinakufa kwa sababu hiyo. Ukienda katika industrial area ya Nairobi, utakuta viwanda ambavyo zilikuwa zinaajiri watu 500, 1000 zimefungwa. Zimekuwa sasa kama store, warehouses ya kuweka makontainer ya bidhaa ambayo imetoka China. Hii kiwanda ilikuwa inaajiri watu 1000, sasa inaajiri watchman mbili peke yake. Hiyo ni kitu ambayo sisi tutabadilisha. Na vile
Akawaahidi kukuza uzalishaji humu nchini, huku akionekana kukashifu yanayoendelezwa na naibu wa rais katika kampeni zake kwa kusema anawadhalilisha wanawake.
Tunasema mpaka tupatie mama wetu heshima, tuwapatie wao vile vile fursa hata ya kuongoza kama wengine.
Wandani wake aidha hawajabakia nyuma katika kumpigia debe kinara huyo wa ODM kuona anapata uungwaji mkono kwa siasa za mwaka wa 2022.
Mtu ambaye ako kwa ofisi hafai kutoa ahadi. Mwenye anafaa atoe ahadi ni mtu ambaye ako nje ya ofisi kama baba.
Quinton Musyoka, Undugu TV.